Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO, tunaangazia athari ya mizozo ya kisiasa kwa uchumi barani Afrika. Baadaye, Inakugharimu fedha kiasi gani kutumia intaneti na kasi yake ni kama unavyotaka? Tutaangazia hii kwa kina. Kisha tutakujuza kuhusu mradi mpya kuyeyusha na kuboresha dhahabu nchini Rwanda. Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Habari za hivi punde kutoka Addis Ababa, Ethiopia zinahoji kuwa anayetuhumiwa kwa kufanya jaribio la mapinduzi ya serikali ya eneo la Amhara kaskazini mwa Ethiopia, Jenerali Asaminew Tsige ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Kwa mujibu wa taarifa za serikali, alipigwa risasi katika maeneo mji wa Bahir Dar ambapo jaribio la mapinduzi lilifanyika. Ethiopia iko katika maombolezi baada ya kuuawa kwa viongozi wake wa jeshi pamoja na rais wa eneo la Amhara. Mtandao umezimwa kutokana na tukio hili. Hata hivyo, raia nchi jijini Addis Ababa wameonekana kuendelea na shughuli zao za kawaida. Kabla ya haya yote kutokea, waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed alikuwa nchini Sudan kujaribu kutatua mzozo wa kisiasa kati ya baraza la jeshi na viongozi wa waandamanaji. Mzozo huo bado unaendelea na umeathiri pakubwa uchumi, kwani baadhi ya huduma za umma zimekatizwa. Aidha, sekta ya kilimo imeathirika na kusababisha ongezeko la bei ya chakula. Shirika la fedha duniani IFC limesema kwamba mfumuko wa bei nchini humo uliongezeka na kufikia 70% Disemba mwaka jana. Nimezungumza naye Benjamin Fernandes ambaye ni mwanzilishi wa shirika la kifedha la Nala nchini Tanzania kuhusu suala hili. Nilianza kwa kumuuliza kuhusu athari za kiuchumi za jaribio la kupindua serikali ya eneo la Amhara nchini Ethiopia.
Unajua kiuchumi watu, uchumi inaendelea kama mtu kuna uaminifu katikati watu, mtu ya kwanza na mtu ya pili kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo kama uaminifu inapungua au watu wanaogopa kufanya hizo tradings au kufanya mauzo, inaweza kupunguza soko kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo uchumi inaweza kushuka chini kidogo, so inakuwa hatari sana kwa nchi kubwa sana kama Ethiopia, wapi watu wanaanza kuogopa kufanya miamala kama hizi.
Sudan nayo imekuwa na tatizo ama mzozo pia wa kisiasa na tumeona kwamba imezima mtandao. Na hiyo nayo inakuwa na athari gani kwa biashara?
I say hiyo ya Sudan ni changamoto kubwa sana kwa sababu nimesikia ni karibia ya wiki 3 sasa hivi. Unajua mtandao unatengeneza watu kuwasiliana na kuwasiliana inarahisisha biashara kuendelea. Na kama sehemu ya kuwasiliana inakuwa imefungwa, inaogopesha watu kufanya mawasiliano. Mfano nimesikia kwenye nchi ya Sudan, mafuta, hakuna mafuta au bei ya chakula imepanda kwa sababu watu wanaanza kutrade pamoja. Lakini kama mtu anaweza kumwazimia credit, kwa mfano mtu kununua chakula, anaogopa ile hela hatapata au hatarudishwa hiyo hela, kwa hiyo inakuwa changamoto baadaye. So kweli ni hatari sana kwenye nchi kama Sudan, kwa sababu kama watu hawapati chakula au kama watu hawapati basic needs, unaweza kuwa frustrated sana, alafu inaweza kuanza watu zaidi wapigane.
Wewe mwenyewe kampuni yako inahusikana na malipo ya kifedha. Tuseme kwamba iwapo kuna mzozo katika taifa fulani, biashara ndogo ndogo zinaathirika vipi?
Inaumiza sana kwa sababu watu hawawezi kufanya miamala, na hakuna ile sehemu ya kuona watu wanakuwa na hofu. Watu wakiwa na hofu hawafanyi miamala sana, so kwa sababu wanaogopa kama fedha hawatapata au kama hawezi kwenda kwa wakala kutoa hela, inakuwa ngumu sana, especially wafanya biashara wadogo wadogo, ina affect sana tena zaidi kuliko kampuni kubwa.
Na ni suluhu gani ambazo zinaweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba athari hizi za kisiasa haziendelei sana katika taifa lolote lile, sio Uhabeshi tu peke yake ama Sudan?
Hiyo ni ngumu. Nafikiri unajua sauti ya watu, ukiwa na watu wengi una nguvu, lakini kama watu hawasikilizwi inakuwa changamoto kubwa sana. So lazima watu wakae pamoja, wafikirie wanataka kitu gani itendeke kwenye nchi yao, na pia wasimame pamoja.
Kingine ni muhimu sana sisi nchi zingine ambayo tuko karibu na hiyo nchi tuelewe jinsi ya kuwasaidia.
Na kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Nchini Tanzania, serikali imesema kwamba itarudisha ushuru wa pedi au sodo. Kuondolewa kwa kodi kulifanyika mwaka jana ili kuwawezesha wanawake, hasa wasichana wa shule, kupata taulo za usafi kwa bei nafuu. Na Rwanda imepata kiwanda cha kutengeza dhahabu chake cha kwanza. Kiwanda hicho cha dola milioni 5 kina uwezo wa kutengeneza dhahabu kutoka Afrika nzima na kuimarisha jitihada za kuhakikisha kwamba bara linaongeza thamani ya madini yake kabla ya kuyauza nje. Na Zimbabwe imekataza matumizi ya sarafu ya kimataifa yao leo. Dola ya RTGS sasa ni zabuni au sarafu pekee ya kisheria. Zimbabwe iliweka sarafu hiyo ya dhamana ya kifedha kwa kuzingatia kuwa ufanisi wa kitengo kile ambacho wataalamu walisema ilikuwa katika maandalizi ya sarafu ya ndani kupitia mfumuko wa polepole wa mizani ya benki iliyopigwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye bei ya utandawazi kote barani Afrika na athari zake kwa biashara. Je, inakugharimu fedha kiasi gani kutumia intaneti na kasi yake ni kama unavyotaka? Sasa ripoti ya mwaka jana ya shirika la Alliance for Affordable Internet inaonyesha kwamba gharama ya internet kwa mataifa mengi ya Afrika iko juu zaidi ya kiwango cha wastani cha bei nafuu ya utandawazi. Tume ya Umoja wa Mataifa ya Broadband inasema kwamba bei nafuu ni pale ambapo mtu ananunua data ya kiasi cha 1 GB kwa bei ya chini ya 2% ya jumla ya mapato yake ya mwezi. Hata hivyo, bei ya data ya 1 GB inauzwa kwa zaidi ya 10% ya jumla ya mapato ya mwezi katika mataifa 15 ya Afrika ikiwemo Equatorial Guinea, Angola, Zimbabwe na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utafiti huu unaonyesha kwamba kwa jumla Waafrika hutumia 8.76% ya mapato yao ya kila mwezi kwa intaneti. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa intaneti nzuri inapatikana kwa bei nafuu wakati wowote inapotakikana. Walikuwa na maoni haya.
La kwanza ni kuwa serikali zetu zinafaa kuinvest kuboresha internet infrastructure, na la pili ni kuwa internet yenyewe inafaa kusaidia GDP za Afrika, na hii inawezekana kufanyika kama serikali zetu zifanye kazi pamoja na kampuni kubwa kubwa kuleta services zao kwenye internet, na bali si services tu, lakini kuhakikisha hizi services zinafanya kazi zikiwa online.
Kwanza tunahitaji uhuru. Kwa mfano, Umoja wa Kimataifa umepitisha sheria kwamba kuweza kupata habari kupitia teknolojia ya internet ni haki ya kibinadamu. Pili, teknolojia ya internet pia inafaa kuwa na kasi.
Sasa raia wa Malawi hutumia zaidi ya dola 12 kwa mwezi kununua data za simu kulingana na ripoti ya shirika la kimataifa la mawasiliano. Hali hii huathiri biashara hasa kwa vijana wanaochipukiza katika ujasiriamali. Mwanahabari wa BBC Emmanuel Igunza alikuwa nchini humo na anatueleza zaidi.
Malawi ni mojawapo wa nchi maskini zaidi duniani, lakini hapa wakazi wanalazimika kutumia fedha nyingi kupata huduma za internet. Nchi hii imeorodheshwa kama mojawapo yenye gharama za juu zaidi duniani ya kupata data kutumia simu za mkononi. Miaka 4 iliyopita nilikuwa hapa nchini Malawi kutathmini gharama ambayo raia wa Malawi wanalipa kutumia huduma za internet. Hivi sasa nimerudi katika taifa hili kutathmini iwapo wanalipa zaidi au chini katika kutumia mtandao. Na niliyoshuhudia ni kwamba japo huduma za data zimeboreshwa kwa kiasi, bado ni ghali kwa raia wa kawaida. Huyu ni Bawabu Patrick Moyo ambaye anasema imemlazimu kuzima kabisa huduma hizo kwani ana majukumu mengine yanayohitaji fedha kidogo anazopata.
It's a lot of money to buy internet.
Tunatumia hela nyingi kununua data.
Because life in town is too expensive due to how things are going up now and each and every day.
Maisha mjini na gharama nyingi, kwa hivyo ni kutumia 15,000 kununua data kwa sababu ya internet. Kwangu mimi ni ghali sana, ina maana kuwa sitaweza kukidhi matumizi yangu.
If I can use maybe.
Takwimu zinasema kwamba kwa kadri raia wa Malawi hutumia dola 12 kila mwezi kutumia simu yake ya mkononi. Hii ni zaidi ya nusu ya mapato ya kila mwezi ya raia hapa nchini.
Ni gharama hii ambayo inawakera baadhi ya wanauchumi humu nchini Malawi. Ntanda Madui ni mwanablogu na mwanauchumi maarufu nchini humu. Anasema gharama hii kubwa imechangia katika kudumaza biashara zinazotegemea internet.
We're looking at a population of 17 million, and
Tuna watu kadri ya milioni 17 na mwaka jana watu 400,000 ndio walikuwa na huduma ya internet. Na hiyo ni kiasi kidogo sana na inaonyesha wengi ni maskini na hawawezi kununua data. Inamaanisha uchumi unahujumiwa hasa kwa wenye kuanzisha huduma za teknolojia. Na dunia inabadilika kwa kasi, hasa vijana wameathirika sana.
still going to be left behind.
Serikali imekiri kwamba kuna tatizo, lakini inasema inaendelea na shughuli ya kuboresha mitambo ya mawasiliano ili iwe ya kisasa na kushukisha chini gharama hiyo. Lakini hadi wakati huo, wakazi hapa wataendelea kugharamika pakubwa kutumia huduma za internet. Emmanuel Igunza, BBC, Malawi.
Tukisonga mbele ni kwamba mgahawa wa Pauline Owoko katika eneo la Kitengela nchini Kenya unavutia wateja kwa sababu ya chakula chake tofauti. Anatuelezea kuhusu mafanikio yake pamoja na ushauri kwa wale wanaotaka kuanzisha biashara zao.
Hii biashara nimeanza 2017. Hii biashara langu la pili. Biashara langu ya kwanza ni kuuza bima na kusaidia watu kuelewa kile vile wataweza kujikinga. La kwanza, kama unataka kuanza biashara, lazima uwe unaanzisha kitu unapenda kufanya. Iwe ni kitu ile umetaka kufanya na unapenda kufanya. Ya pili, lazima uchukue kazi yako kwa makini. Kama sisi hapa, tumechukua kazi yetu ya kupika samaki kwa ustadi na umakini. Tunahakikisha kwamba mtu akija hapa ale samaki, anaifurahia ili aweze kurudi tena. Tatu, ile ningependa kusema ni panga kazi yako, jua unataka kwenda wapi, unatoka wapi na unataka kwenda wapi. Ya mwisho, hakikisha uko kwa network ya watu wa biashara kwenye pali unataka kuanza biashara. Watu kama hao wanaweza kukusaidia, wanaweza pia kukuonyesha pali unaweza pata pesa ya kuongezea kwenye biashara ili biashara inuke na pia usije ukapatikane mashakani.
Mwisho mwa Mitikasi leo, mimi ni Peter Mwangangi, alamsiki.